Ripoti kutoka shirika la ujasusi nchini Israel zinasema kwamba droni ya kivita ambayo iliweza kurushwa katika jumba la kifahari la waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu, droni hizo zilitoka moja kwa moja nchini Iran huku zikirushwa kutokea Lebanon katika kundi la Hezbollah. Taarifa hizo zimeweza kuvumbuka jioni ya leo mara baada ya uchunguzi uliokuwa ukifanyika kufuatia shambulio hilo ambalo liliweza kufanywa kutoka nchini Lebanon kwenda Israel katika nyumba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Ndege hiyo isiyo na rubani iliweza kupiga nyumba ya mapumziko ya waziri mkuu wa Israel kaskazini mwa nchi hiyo, na taarifa hizo zimethibitishwa na kusababisha ving'ora vya mashambulizi vya anga kote Israel, ukiwemo mji mkuu wa Tel Aviv wa nchi hiyo. Msemaji wa Netanyahu alisema moja ya ndege tatu zisizo na rubani zilirushwa kutoka Lebanon ziligonga makazi ya Netanyahu katika mji wa Kaisaria siku ya Jumamosi na kuongeza kuwa hakuwa karibu na hakukuwa na majeruhi. Ndege hizo mbili zisizo na rubani zilinaswa na jeshi la Israel lilisema, na kuongeza kuwa jumla ya roketi zaidi ya 100 zilirushwa kaskazini mwa Israel kutoka Lebanon na kuua mtu mmoja na kujeruhi wengine 13. Hezbollah inayofungamana na Iran imekuwa ikifanya biashara ya moto na Israel tangu Oktoba mwaka jana. Taarifa zinasema kuwa viongozi wa Israel wanachukulia shambulio la nyumba ya Netanyahu kama jaribio la mauaji ya kumuua waziri mkuu huyo. Bila shaka hakuna njia ya uthibitisho hilo na kusema kuwa hakika kwamba lilikuwa jambo la mauaji, lakini ndivyo taasisi ya usalama ya Israel inavyoitazama tukio hili kwa kiasi kikubwa. Ukweli ni kwamba ndege isiyo na rubani iliweza kwenda bila kutambuliwa kilomita 70 kutoka mpaka wa Lebanon. Hakuna ving'ora vilivyolia na kugonga shabaha iliyokusudiwa ambayo imesababisha wasiwasi mkubwa katika Israel katika taasisi ya usalama ya Israel. Msururu mkubwa wa roketi kutoka Lebanon zilitumika kama ghiliba kuzindua shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye nyumba ya Netanyahu. King'ora ziliamrishwa kote kaskazini mwa Israel pamoja na miji ya Galilaya na Haifa. Haifa ni mji mkubwa zaidi kaskazini mwa Israel na unaoonekana kama mji wa kimkakati wa bandari ambayo ni nyumbani kwa watu 300,000 na makao makuu ya jeshi la majini la nchi hiyo. Ving'ora vililia mara tu baada ya kupata uthibitisho kwamba shambulio la ndege isiyo na rubani lilifanikiwa kulenga na kugonga nyumba ya waziri mkuu wa Israel huko Kaisaria. Iran ni kama vile wameamua kuzunguka hivi na kuweza kufanya mashambulio hatari ya kivita kwenda kwenye upande wa Israel, kwani shambulio hilo limeweza kupitia katika kundi la Hezbollah, kundi ambalo linaungwa mkono na Iran, lakini vile vile linaungwa mkono na kundi lingine la Hamas lililoko kwa Palestina. Lakini vile vile wa Hezbollah wamesema kwamba wataendelea kuunga mkono jitihada za Wapalestina kwa ajili ya kupambana na Waisraeli. Ndio maana wanaamua kutumia mianya ya kuweza kuishambulia Israel ikitumia ndege zisizo na rubani na kuweza kurusha roketi za kutosha ili kuweza kuwaangamiza hadi kufikia hatua kujaribu shambulio la kimkakati la mauaji kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, waziri ambaye amekuwa akiongoza kampeni ya kuweza kuwasambaratisha Hezbollah, lakini vile vile kuweza kupiga ngome zao za kijeshi na vile vile kuweza kusababisha hata maafa makubwa sana katika upande wa Gaza. Lakini vile vile amekuwa ni kiongozi mzuri wa kuweza kuhamasisha jeshi la Israel kuweza kupambana na kusema kuwa watapambana hadi pale ambapo wataweza kupata ushindi. Hapo majuma machache yaliyopita, Hezbollah iliweza kunukuliwa katika taarifa yake moja ambayo iliweza kuichapisha kwa kusema kwamba wako tayari kuweza kusitisha vita na kama suluhu itakubalika ya kuweza kukaa pamoja chini na kuweza kuzungumza. Lakini Israel kupitia waziri huyo Benjamin Netanyahu, waziri mkuu, ilisema kwamba wao hawako tayari kuongea na mtu yoyote, hivyo wataendeleza kampeni yao ya kuweza kuishambulia Lebanon kupitia mji mkuu wa Beirut, lakini vile vile wataendelea kupiga ngome za Hezbollah na kuweza kupiga vile vile ngome za Hezbollah zilizopo nje ya Lebanon, maeneo kama Palestina, sasa ukanda wa Gaza. Katika hayo yote yakiendelea kujiri, Marekani imekuwa ikiunga mkono Israel katika maeneo mbalimbali, sasa katika bahari ya Mediterranean, kuweza kutumia meli zake za kivita kwa ajili ya kuweza kuweka ulinzi kwa roketi zote zinazotoka angani zikitumwa uelekeo wa kusini mashariki mwa bahari ya Mediterranean Ndipo ambapo Marekani imeweza kutuma meli zake za kijeshi kufanya doria katika maeneo hayo. Lakini kwa upande mwingine tena, Marekani imekuwa ikisaidia Israel kiintelijensia zaidi kwa kuweza kuwasaidia kuweza kutungua baadhi ya roketi ambazo zimekuwa zikitumwa kupitia mgongo wa Hezbollah, huku Iran ikihusika moja kwa moja katika kuweza kutekeleza mashambulio hatari ya kivita dhidi ya Israel. Lakini Iran pia inaendelea kuisapoti Hezbollah kwa kuendelea kuipatia silaha mbalimbali za kivita, ambapo hapo jana waliweza kuonyesha mabomu yao ya hatari zaidi ya kisiri ambayo yana uwezo wa kusafiri kwa haraka zaidi, licha ya kuwa wana mtaji mkubwa sana wa vituo vya nyuklia katika nchi yao, lakini vile vile wameamua kuonyesha mabomu hayo ambayo yana hatari zaidi, ambayo yanaweza kusafiri kwa muda mchache lakini kwa umbali mrefu zaidi na kuweza kuteketeza mamia ya maelfu ya watu katika eneo husika. Lakini kwa upande mwingine, Rais wa Marekani Joe Biden katika taarifa yake majuma yaliyopita aliweza kusema kwamba Iran Israel inatakiwa kupunguza mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa ambao wamekuwa wakilinda amani katika mji wa Gaza kwa ajili ya kuweza kutuliza ghasia za vita hivyo. Lakini vile vile mashirika pia ya kutoa misaada wa wafanyakazi wao wamekuwa wakiathirika kwa namna moja ama nyingine, kwani mashambulio ambayo yamekuwa yakifanyika yamekuwa yakipiga maeneo ya misaada, sasa ya maeneo ya hospitali na vituo vya kutolea huduma za vyakula. Lakini kwa upande mwingine kuna mashambulizi ambayo yamekuwa yakitekelezwa na Israel yakiweza kupiga mahospitalini na kusababisha watu wasio na hatia, huku shambulizi hilo likiitwa kwamba ni uhalifu wa kivita dhidi ya raia ambao hawana hatia, dhidi ya raia ambao hawana hatia katika utekelezaji wa mapigano ya vita. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kama Israel kwa hivi sasa amepunguza mauaji hayo ya watu wasio na hatia, kwani unaitwa ni uhalifu wa kibinadamu kwa ambao wanaofanya kwa kuweza kupiga maeneo ambayo ya watu wasiokuwa na hatia, maeneo kama hospitali, huku wakipelekea vifo vya wanawake pamoja na watoto kwa kiasi kikubwa ambao wamekuwa ni wahanga wakubwa katika vita hii. Bado watu wengi sana wameendelea kutaabika kufuatia vita hivi. Wapo ambao wanakufa kwa njaa, wapo ambao wanakufa tu kwa sababu ya kuweza kupoteza matumaini, kuwa na wasiwasi, lakini wengine wapo ambao wanakufa kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea. Hakuna shughuli ambayo inaendelea kwa usahihi kwa hivi sasa, huku wasiwasi ukiwa umetanda katika miji kama Tel Aviv, Haifa, Beirut, Gaza na miji mingine, huku Israel ikitarajia kufanya lipizo la shambulizi dhidi ya Iran kufuatia rocket zake zaidi ya 100 zilizoweza kutumwa wiki mbili zilizopita katika mji wa Tel Aviv, huku ikipata shambulio kubwa kabisa kutoka katika nchi ya Iran. Sasa Iran nayo inajiandaa kuweza kuzuia mashambulizi kwa sababu Israel hawajataja ni tarehe gani na mwezi gani watafanya shambulio hilo, huku akisema kwamba wakati wowote kuanzia sasa wanaweza wakajibu mashambulio kwa ukali zaidi ya mara 4 ambavyo Iran waliweza kufanya kipindi wanaishambulia Tel Aviv, mji mkuu wa Israel. Kwa taarifa nyingi zaidi mtazamaji kuhusu mzozo huu, basi ni kusii usiache kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uweze kupata kila taarifa ambayo inatufikia katika meza yetu ya habari. Na hii ni ZTV.